Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Ninawakaribisha kwa majina, naitwa Mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa. Barikiwa sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Tunakuomba ucomment, usubscribe na kushare. Ni channel ambayo inahusika na mahubiri, lakini pia neno la Mungu na shuhuda mbalimbali. Karibu sana. Sasa wakati napita asubuhi asubuhi hapa, nimepita mtaani kama kawaida yangu, wanapenda kupita na shuhudia na kuwasalimia wapendwa maeneo mbalimbali. Kama mmevyokuwa mkisikia, nimekuwa nikishuhudia kwamba tulikuwa katika mazingira ya uchawi, uganga, tumefundishwa maagano ya uganga na uchawi na ukoo wetu. Lakini pia tumepewa kibali cha kwenda tuendelea kuwasaidia watu waliofungwa na madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga. Sasa wakati napita mtaani nikamkuta, nikasema acha nimsalimie mama yangu hapa, ni jirani yangu. Wakati namsalimia akasema anajisikia mwili unauma, lakini bega pia linauma, lakini pia akasema anasikia yani hajisikii vizuri of course. Kwa hiyo nikasema acha tumuite Yesu Kristo kwa maana ndiyo msaada pekee, japo mama hajawahi kuingia kanisani hata mara moja, maana yake hajawahi kuokoka. Lakini akakubali, tukaweza kuomba. Wakati tunaomba zikawa zimelipuka pepo. Imelipuka pepo, nikawa nimeshuhudiwa wakati tunaendelea na maombi kwamba amefungwa na nguvu za giza ambazo kuna vitu ambavyo anavitumia au alikabidhiwa, na nilipomoja akasema ni kweli kuna vitu alikabidhiwa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Naamini wakati nafika hapa uliniambia kwamba ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mabega, kiuno.
Kiuno
Wakati sasa wa kuniombea sasa ikawa sasa kifua tena kinabana
kikawa kina kama vile kinabana, lakini mwanzo ulikuwa unasumbuliwa mabega, kiuno na nini
na mbavu.
na mbavu zilikuwa zinauma. Lakini baadaye, baada ya kuwa kifua kinabana, baadaye kikaja kikaachia. Ulikuwa unasikiaje? Ulikuwa unasikia dalili gani? Kuna hali fulani uliona kama sio ya kawaida, si ndio? Kama kuna vitu fulani vimelipuka ndani yako, si ndio?
Eh,
Okay, baada ya hapo leo saizi unajisikiaje?
najisikia vizuri.
Umepona? Kuna shida yoyote ambayo bado inakusumbua?
Hamna, labda baridi tu.
Labda baridi tu. Lakini pia nimeona una mafua, si ndio? Amini kwamba umepona na umefunguliwa. Sasa kuna vitu ambavyo ulisema kwamba ulipewa, ulikabidhiwa. Hivi vitu ulikabidhiwa na nani na vilikuwa vya kazi gani?
Niwe mganga.
Kama mpenzi msikilizaji na mtazamaji unavyoona hapa, kuna vitu hapa, unaona kuna ushanga ushanga, lakini pia kuna dawa pale, kuna baadhi ya mafundo pale, lakini pia kama unavyoona lakini pia kuna vitu hapa kama hiki kitu unachokiona hapa. Anasema hivi vitu ulikabidhiwa na nani mama?
Na baba.
Ulikabidhiwa na baba yako. Ni baba yako mzazi?
Hamna, baba mdogo.
Baba mdogo. Alikupa akiwa analenga nini?
Niwe mganga.
Naam. Hebu niangalie mama, uwe na amani. Nafikiri hiyo baridi itaisha tu.
Niwe mganga.
Ni hali tu ya hewa ambayo ni ya baridi kama unavyoona. Aha. Alikupa, niangalie. Unaweza kuniangalia ili mpenzi mtazamaji na msikilizaji aweze kuona vizuri. Ulisema umepewa na baba. Alikuwa anataka uwe mganga. Maana yake anakufundisha au anakurithisha?
Alikuwa ananifundisha, yeye alikuwa anataka aje anifundishe sasa.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mganga.
Ni mganga. Lakini hapo awali uliwahi kutokewa labda na matukio fulani fulani yakakufanya uende labda kwa mganga ukaulizie au kwa baba yako huyo kwamba je, kuna shida gani inayonisumbua? Lakini labda akakwambia kwamba unatakiwa uwe mganga, au ulipenda tu mwenyewe kuwa mganga?
Hamna, alinipeleka kabisa.
Alikupeleka kwa mganga,
Sasa ndio nikaambiwa sasa niwe mganga.
ukaambiwa uwe mganga. Kwa hiyo kuna sababu zilipelekea
Nilisi.
ili urithi. Kumbe sasa kuna hali fulani labda ilikuwa inatokea mpaka ikakufanya ujue kwamba hapa kuna shida ambayo inanifanya kuna vitu ambavyo natakiwa kuvirithi. Ilitokea shida gani?
Nilikuwa naumwa tu.
Ulikuwa unaumwa.
Ulikuwa unaumwa yani kwa namna gani? Labda mwili unaumwa au kama hivi hivi unavyoumwa?
Mwili, mwili ulikuwa nauma tu mwili, alikuwa na hamna nguvu.
Ulivyokuwa unaumwa? Yes.
Ukienda kwa waganga wanaambiwa kwamba hivi wewe nunua tu mavitu vitu wewe ya uganga.
Mavitu ya uganga. Unasema kwamba ulikuwa umeambiwa ununue vitu vya aina ngapi?
Zilifika 12.
12. Aina 12 ambao mojawapo ndio hivi hapa.
Eh,
Aha, kwa hiyo hapa ilikuwa imefikia aina ngapi?
bado nilikuwa bado sasa ndio najiandaa.
Ulikuwa bado unaendelea kujiandaa. Kwa hiyo hivi vitu unaweza labda ukatuelezea kwa ufupi sana kwamba hivi vitu vinatumikaje kwenye uganga kama vile ulivyokuwa umeelekezwa kwa maelekezo ya awali, kwa sababu unasema baadaye alisema baba kwamba atakuja kukuelekeza vizuri namna ya kuvitumia, si ndio? Okay, tuanze labda na hiki hapa. Hii ilikuwa inatumikaje? Kwa sababu naona hii kama ni shanga hivi. Ehe, ilikuwa inatumikaje hii? Unaweza ukaishika ukatuelekeza.
Hii ilikuwa ya kuvaa.
Shika tu, shika tu utuelekeze, uwe na amani. Tayari umefunguliwa, hivi vitu havitakuona tena.
Hii ilikuwa ya kuvaa.
Havitakudhuru, ndio? Unavaa wapi?
Hii nilikuwa navaa mkononi.
Unavaa mkononi. Ikimaanisha nini ukivaa?
Uganga umeiva.
Yaani uganga ndio umeiva. Okay. Kwa hiyo maana yake ukivaa hiyo uganga ndio unakuwa umeiva. Na hii hapo
Hii hapa ilikuwa na yenyewe ya kuvaa
ya kuvaa. Uvaa wapi?
mkononi.
Na yenyewe ni ya kuvaa mkononi. Sasa hivi vitu vyote unaweza kuvivaa mkononi vikaenea.
Hii hapa sasa ndio ya
Kwa hiyo ni lazima uvivae hivyo vitu. Okay. Ehe, na kingine umesema?
Hii hapa ya kuvaa nani shingoni.
Hiyo ndio ya kuvaa shingoni. Ndio maana unakuta watu wengi unakuta wamevaa shingoni vitu kama hivi, si ndio? Shanga kama hizi. Lakini pia yes,
Na hila hapa la kuvaa shingoni.
hilo ni la kuvaa shingoni.
Linakuja kuanguka hapa kwenye ubavu.
Linaangukia hapo kwenye ubavu. Kweli linapita hapo kwenye shingo.
Unalivaa kwa hivi.
Okay. Linakaa hapo
Kama vile wanavyojifungaga Masai.
kama wanavyojifungaga Masai. Na unalivaa kwa muda gani?
Unalivaa tu.
Yaani siku zote za maisha yako utakuwa umelivalia.
Yaani ukiiva utakuwa unavaa tu.
Hakuna kuacha. Siku zote. Ndio maana unakuta watu wanapita wamevaa mashuka meusi, mekundu na amevalia mashanga muda wote. Kwa ndio maisha yake yote. Mpenzi mtazamaji, kile anachokisema mama hapa ndivyo ilivyo. Kama unavyoona hizi shanga zinatumika, ni ishara ya madhabahu ya uganga ambayo wanakabidhiwa. Utakao umeivaa muda wote. Utakuta, ndio maana unaona watu unakuta wamevalia shingoni, wengine kwenye mabega. Kwa hiyo unakuta ni mizigo hii unakaa unatembea umeishikilia muda wote. Na ndio maana nakwambia siku zote ya kwamba uganga ni uchafu, lakini pia ni mizigo mizito sana. Yaani unakaa kwenye vifungo muda wote. Na maana yake vitu lazima uvitumikie. Ukae umevifungulia. Sasa hivi vitu mimi nilipewa na vingine baadhi hapa nafikiri havipo, kama yale matenderi ambao wanavaa mikononi. Sasa hivi vitu nilikuwa navichukia kuliko ninavyofikiria. Nilikuwa nachukia mimi kukaa nimevalia mashanga kwa sababu ni vitu ambavyo niliona havifai. Sasa hebu fikiria wewe ni mtumishi hata wa serikali, alafu nakaa umevalia shanga za namna hii, unajisikiaje? Okay. Ndio maana suluhisho ni kumpokea Yesu tu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana hata mama hapa baada ya kumwombea amefunguliwa mpaka sasa, na ile mizimu imeondoka. Si ile hali imeondoka mama? Yes, si uko huru sasa hivi. Unajisikia amani kabisa. Yes, na una nguvu. Imebaki tu ni mafua labda na baridi eh? Amen. Sasa unaweza kutuelezea, umesema hii hapa, unaona mpenzi mtazamaji, hii ndio amesema unavalia shingoni. Yaani unavalia shingoni inaenda kuangukia kwenye ubavu. Kwenye ubavu. Sasa kuna vitu vingine hapa. Hebu tuendelee hapa, mama aendelee kutuelekeza kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinatumikaje. Ndio maana nawaambia kila kabila huwa lina taratibu zake za uganga na vitu vyake na matambiko yake. Kwa hiyo anaweza akatuelezea pia, kwa sababu kuna vingine ambavyo sisi huko tulikuwa tuvitumii. Karibu. Hebu tuelezee hapa. Umesema hizi shanga unavaa mkononi na hizi, lakini pia na hizi hapa zilikuwa na maana gani? Maana naona hizi ziko tofauti na hizi.
Hizi hapa nilikuwa namvalisha mtoto tu, yani mimi nikijifungua tu namvalisha mtoto aka.
Ndio. Aha. Kwa hiyo ukijifungua tu inatakiwa mtoto avae. Kwa hiyo anavaa ikiwa inamaanisha nini?
Hiyo sasa mimi nilikuwa naambiwa tu kwamba hivi kumvalisha tu ili ya nani asipate nani Hamna ya kumvalisha kiunoni.
Afanyeje? Anavaa kama hivi alivyovaa? Mtoto vua hiyo. Japokuwa imeshaombewa imevunjwa, haina mamlaka tena. Kwa hiyo akivaa baada ya kuwa amezaliwa, hii asipate tatizo gani?
Asipate mamchango.
Asipate michango. Okay. Na nimeona hiyo sasa, leta. Okay, hii hapa ilikuwa pembeni hapa. Kwa pembeni hapa. Lakini angalia hapa mpenzi mtangazaji, kuna shanga za aina kama tano hivi. Kuna shanga namba 1 hapa, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Hizi hapa. Sasa unaweza kutuambia na hii nayo ilikuwa ina kazi gani? Hii hapa.
Yenyewe ya kuvaa.
Unaivaa wapi? Kiunoni. Inavaa kiunoni. Na yenyewe inahusika nini kwenye eneo la uganga?
Unavaa tu.
Unavaa tu. Yaani bado yote ni vifaa ambavyo vinatumika ili kuimarisha uganga. Maana yake ni vitu ambavyo viko kwenye madhabahu ya uganga, si ndio? Lengo ni kudumisha ule uganga. Na vikikosekana, je, ikitokea umekosa kimoja au viwili kati ya hivi hapa inakuwaje?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Hakuna shida yote. Hakuna shida yote. Okay, sasa tunaweza tukaendelea. Hapa tunaona kuna fedha. Hizi fedha zina maana gani na ni shilingi ngapi hizi? Zina maana gani kwanza? Kabla tujajua hizi ni shilingi ngapi? Zina maana gani hizi fedha?
Si fedha sasa ndio za kuagulia sasa.
Ndio za kuagulia. Hizo fedha. Maana yake unazitumiaje kuagulia? Naona ni fedha za zamani sana. Mpenzi mtazamaji, hapa ni kama ukisoma vizuri hapa inasema senti 2, senti 10 ya zamani.
Ile ya tobo katikati.
Ile ya tobo katikati, yes. Alafu na nyingine tena na yenyewe ina tobo katikati. Ukiangalia hapa zingine zimefutika, ni za muda mrefu kweli.
Mm.
Okay. Umeona? Na nyingine hapa naona ni kama senti 5 hivi. Senti 5 ambayo ilitumika zamani kabisa. Na hivi vitu nakwambia ni uhalisia, vinatumika kwenye madhabahu za uganga. Yes. Ukicheki hapa senti 5 hiyo. Na nyingine hii hapa senti 5. Wewe unapeleka fedha kwa waganga. Kanuni ya utoaji, kanuni ya sadaka ipo hata kwa waganga. Lazima utoe chochote. Na hii nitakuja nielezee baadaye kidogo. Sasa kwa hiyo unatumiaje? Unatumiaje kuagua? Hebu tuoneshe kidogo.
Hii nani?
Yes, hizo fedha.
Hizo fedha hizi.
Ndio.
Unachukua tu hivyo unazikusanya.
Ndio.
Unazikusanya alafu unafanya hivi.
Unafanya hivyo, unazitikisa.
Alafu ndio unaachia sasa.
Unaachia kama hivyo. Ukishaachia kama hivyo,
Unaanza sasa kuangalia.
inakuwaje? Mfano kama hapa zimeanguka, tunaona zimeanguka, zimesambaa. Kwa hiyo hapo unakuwaje? Unafanya
Unaanza sasa kuangalia kama hivi mtu alifungwa, unamwambia.
Kama mtu amefungwa, utajuaje sasa kama mtu amefungwa labda?
Nilikuwa bado sasa sijakabidhiwa.
Hujakabidhiwa rasmi.
Vizuri, si ndio nilikuwa kwenye maandalizi.
Ulikuwa bado maandalizi. Okay. Sawa. Kwa hiyo kila hela hapa inamaanisha, ina maana yake, si ndio?
Tena zilikuwa kabisa nilitaka nianze kununua sasa ziwe nyingi.
Ziwe nyingi. Zinatakiwa ziwe kama ngapi kwa idadi?
Kwa idadi niliambiwa 20.
20. Na kila moja inakuwa na maana yake, si ndio? Imelenga aina ya tatizo. Si ndio? Ya. Sasa mpenzi mtazamaji, unaweza ukajionea mwenyewe ukatafakari kwamba hivi inakuwaje kwamba fedha zinatumika kwenye madhabahu za uganga na uchawi kama utabiri pia. Hii ni moja aina ya utabiri. Yaani tunasema ni kama tunasema ni aina ya ramli ambayo inatumika kwa sababu kila fedha imebeba aina yake ya madhabahu, ina mamlaka yake kila fedha. Kwa hiyo hapo unapoona hizi fedha kama anavyosema hapa mama, kila fedha inamaanisha aina ya tatizo. Kama mtu amefungwa uzazi, si ndio? Fedha inakuwa hapo fedha ambayo inaonesha aina ya kifungo. Kama ni uzazi, kama amefungwa kwenye ndoa, si ndio? Kama ametupiwa uchawi, maana yake amelogwa, eh?
Unamwambia.
Unamwambia kama amefanywa kuwa kichaa,
Kama amekanyaga mamitego
kama amekanyaga mamitego ya waganga na wachawi.
ya wachawi, unamwambia.
Ndio. Sawa, naomba tuendelee kidogo hapa ili tumalize, tuendelee na kipengele kinachofuata hapo. Kuna humu kwenye mna nini humu? Humu kwenye hivi vitambaa.
Hii ilikuwa dawa tu ya nani, ya mchango.
Ndio. Vya michango. Ambayo zote hizi. Yes. Na alafu na hizi hapa?
Kwa sababu wakati sasa hizi ukisaga haya yakiacha kunani kuwa malaini sana, unachukua tu unaona mnyonyesha tu mtoto kama mambo ya mchango, yatakayebaki sasa ndio unayafunga tu, baadaye sasa ndio unayasaga tena.
Yes. Unasaga tena. Kweli matumizi kwa ajili ya dawa za watoto.
Za watoto, mambo ya mchango, mawingu mawingu haya.
Yes. Okay. Sawa. Na hapa naona kuna jiwe hivi. Ili jiwe lina maana gani?
Hili jiwe ni dawa ya nani? Ya tumbo.
Dawa ya tumbo.
Nilienda hapa nyumbani.
Nyumbani kwenu ulikozaliwa.
Nikawaambia kwamba hivi mimi naumwa tumbo.
Yes.
Akaniambiaje, chukua sasa hili lijiwe hili.
Sawa.
Limesha tu tuna nani? Tunakunywaga, tumeshalizoea hili.
Umeshalizoea.
Kuanzia ubinti wangu nilikuwa na
Toka ubinti wako. Unakuwa unafanyaje ili uweze kulinywa? Maana nani ni jiwe?
Hili unalibonda tu, alafu unaingia sasa porini.
Sawa.
Kuna limti unakuja kuchanganya.
Okay.
Unaanza sasa kunywa.
Unasaga alafu unakunywa. Linasaidia tumbo kufanyaje? Yaani tumbo linakuwa.
Kwa mfano kama sisi wanawake sisi tuna mamchango.
Yes.
Nzoka.
Nzoka. Okay.
Ya kuhala inakuja kwenye bulidi tu. Inategemea tu, inakuja tu, inakuja tu. Hata kabla ya siku zako hazijafika. Unakuja tu kwenye bulidi.
Sawa.
Sasa hili ndio tunakunywa sisi.
Okay. Sawa. Mpenzi mtazamaji, anachokisema mama hapa ni kweli, hivi vitu vinatumika na unakuta ndio maana watu wengi wanatumia dawa za kienyeji zinawaungamanisha na madhabahu za kuzimu. Utashangaa na hizo roho za mizimu zinaendelea kufuatilia. Hebu fikiria mtoto mdogo anavishwa shanga, maana yake tayari ameambatanishwa na madhabahu ya giza. Kuna ushuhuda atakuja kuleta tena hapo baadaye. Kuna mtoto mmoja ambaye alizaliwa ameshika mzizi. Amezaliwa ameshika mzizi. Naye pia amefanikiwa kuokoka. Mama yake ameokoka, na yeye pia huyo mtoto nikawa nimemwombea. Amezaliwa ameshika mzizi toka tumboni mwa mama yake. Hicho kitu kipo, usishangae. Na alikuwa amevishwa shanga kama hizi hapo, huyo mtoto amefungwa kiunoni, shingoni. Lakini Mungu ni mwema. Yesu yupo kwa ajili ya kuwakomboa watu. Nimekutana na kesi hizi nyingi sana. Tumechoma uganga mwingi na uchawi mwingi na watu hawaamini. Hebu mama, unaweza kaniambia, labda tusaidie. Na wewe ulikuwa unaelewaje kuhusu uganga? Wewe unauelewaje? Je, uganga ni madhabahu inayotoka kwa Mungu au kwa shetani?
Baba ni mganga.
Mganga?
Baba.
Nitaka nauliza nini? Nataka kujua kwamba hivi uganga chimbuko lake ni kwa Mungu au kwa shetani?
Kwa mizimu.
Mizimu. Mizimu ni nini?
Mizimu labda la pande zote. Labda kwa mfano kama babu yako alikuwa mganga, anaweza kurisisha.
Yes.
Kwa mfano kama nani alikuwa mganga, anaweza kurisisha.
Anaweza karithishwa. Sasa anarithishwaje wakati ameshakufa? Anarithishaje mtu mwingine?
Wakati mnaenda kufanya matambiko, mnaenda sasa kuyaongelea.
Pale kwenye matambiko. Kwa pale mnakuwa mnaenda kuomba au kufanyaje? Ni ibada kamili.
Kumuomba tu.
Nani? Yule aliyekufa.
Yule aliyekufa.
Okay. Unaenda kumuomba. Baadaye ndio inatokea sasa unatakiwa kuwa mganga. Usipoenda kumuomba pale,
Hamna.
huwezi ukawa mganga. Hiyo roho ya uganga haiwezi kukufuatilia hata kama hujaenda pale. Ukashangaa unaanza kusema wewe ulianza kuugua kwanza. Ilikuwaje? Mama.
Nilikuwa naugua tu.
Yes. Ndio umeshaga ukaenda.
Lakini hiyo mizimu inakuwa iko hai kweli hata kama imekufa? Yaani inakuwa iko hai kwenye utendaji, ni viumbe hai.
Hii mizimu.
Yes. Yaani tunasema hao watu wamekufa tayari, lakini je, kwa nini sasa wanakuja kusumbua watu huku duniani? Je, wako hai?
Hapo sasa sijui.
Oh, mpenzi mtazamaji, ndo yale huwa nafundisha huko, na watu wengi wamekuwa hawajui mizimu ni nini na inatoka wapi. Nafikiri nimekuwa na madarasa mengi mengi huko nikifundisha habari ya utendaji wa shetani na madhabahu za giza zinavyoharibu watu. Nafikiri mama alikuwa anajua kwamba ni babu ambaye anataka aendelee kurithi hiyo kazi. Lakini hivi unaweza ukaniambia kwamba hii kazi ya uganga ulikuwa unaipenda?
Eh, saa nyingine nilikuwa naipenda kwa sababu ukitembea tu kwenda kwa waganga unaenda kuambiwa.
Ulikuwa unaipenda? Ndio. Au unaenda kuambiwa kwamba unatakiwa uwe mganga. Kwa hiyo sasa ukiambiwa hivyo na wewe unapenda uwe mganga?
Ehe.
Ni kazi nzuri.
Ni kazi nzuri. Itategemea sasa na uganga wake mwenyewe, sijui unakuja kwa aina gani.
Aha. Kwa kumbe uganga huo una njia za kuja. Kuna namna unavyokuja. Unaweza kuja kwa njia za namna gani?
Unaweza kuja unakupoteza tu hapo nyumbani. Unashinda porini.
Sawa.
Unaweza kuja unasimama mguu mmoja kuanzia saa 1
Asubuhi.
Umesimama mguu mmoja. Ndio huyu huyu sasa alikuwa ananirisisha yeye uganga wake.
Huyo mganga.
Huyo baba alikuwa anasimama mguu mmoja tu Kutoka asubuhi tena ameangalia jua hivi.
toka asubuhi. Ha? Mpaka jioni.
Mpaka jioni mguu mmoja.
Mguu mmoja. Na haanguki?
Haanguki.
Wala hatikisiki.
Hapana.
Ha?
Halafu tena kuna mara tena nyingine anaweza kuambiwa anapata tu nguvu.
Yes.
Anapanda kwenye mti juu kabisa, anaenda kukaa hapo.
Anakaa juu ya mti. Aha. Baadaye anashuka.
Mpaka yamwachie.
Sawa.
Yakimwachia sasa ndio anashuka.
Ndio anashuka. Kwa hiyo anakuwa anafanya vile kwa sababu gani?
Yalikuwa yanamzinguaga.
Yaani kama vile, lakini wakati huo anaendelea kutekeleza ile shughuli ya uganga.
Alikuwa bado. Yalikuwa yanamtesa kwanza.
Yanamtesa kwanza.
Ndio sasa ndio akaanza kununua sasa mavitu.
Mavitu. Wakati huo sasa anasimama mguu mmoja, anapanda juu ya mti, ni wakati ambapo alikuwa anamtesa. Ili afanye maagano yake. Ayatumikie, akubali.
Akubali.
Sawa. Na alipoanza kukusanya vitu sasa ndo akaanza kutumika.
Sasa hivi ni mganga.
Mpaka leo tunavyoendelea. Kwa hiyo yeye amevaa vitu kama hivi tulivyoviona hapa. Hivyo vitu vya mashanga mashanga hayo na hizo fedha hizo, na ndio anavyotumia. Mpaka leo. Sasa umesema kwamba uganga ni mzuri kwa sababu ilikuwa unakusumbua na nini. Kwa hiyo kama ingetokea kwamba usingesumbuliwa na mizimu kwamba uwe mganga, je, wewe binafsi ungetamani kwenda kuwa mganga?
Hamna.
Eh? Hapana.
Hamna kabisa.
Hamna kabisa. Kwa sababu gani?
Sasa mavitu yote haya nitayaweza wapi?
Kwamba mavitu yote haya utayaweza wapi? Ni magumu sana.
Magumu we.
Magumu mno. Kwa sababu gani? Yana gharama kubwa au usumbufu wa upatikanaji?
Yaani mpaka utafute hela, ukipata hela unaenda kuleta moja moja unaliweka. Ukitafuta tena hela unaenda kuleta moja moja unaweka.
Unaenda unatafuta moja moja
Unaenda mladani, unaenda kununua unakuja kuliweka. Unatafuta tena hela, unaenda tena mladani unaenda kununua tena unaenda kuliweka.
Okay. Oh. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, utanisamehe, hapo awali mwanga kwa kweli haukuwa vizuri, ndio maana kamera ilikuwa kama inagiza kwa sababu ya mwanga unaopita dirishani. Tuko na mama hapa ndani, na lengo letu hapa ni mpaka tuchome hivi vitu tuviteketeze, kwa sababu mama ameamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na amefunguliwa, si ndio? Mama, umepona eh?
Si unafurahi Yesu kwa kufungua na kuondokana na mateso haya uliyokuwa nayo? Kama ulivyosema wewe kwamba hata ingelitokea kwamba wewe binafsi kwamba uende ukatafuta uganga usingejaribu, si ndio?
Mm.
Eh? Aha, kwa hiyo kuanzia leo unatamani kuishi maisha mengine mapya.
Mm.
Mm?
Eh.
Ndio. Na baba yako pale kule aliko anakoendelea na uganga, je, anatamani yeye mwenyewe alipenda kuwa mganga au ndo imemlazimisha tu hivyo?
Nimlazimisha tu.
Ni lazima, lakini hata yeye hapendi.
Mm. Alikuwa hapendi.
Kumbe hata yeye tukijaribu kwenda pale kwake tukaongea naye, tukajaribu kuzungumza naye, tukamwonyesha njia ya kweli ilivyo na uwezo wa Mungu unavyotenda kazi, si anaweza akaacha kazi ya uganga?
Mm.
Hmm?
Naweza kuacha.
Kuna wakati labda mlitafuta njia nyingine ya kuondokana na roho hii ya uganga ikashindikana, au ilikuwaje? Mliwahi kujaribu?
Kufanyaje?
Mfano, yani kuna wakati labda mlijaribu kusema ngoja tufunge, tujaribu kuzizuia hizi roho zisitufuatilie. Mlijaribu kufanya?
Ili hii hapa dawa.
Mm.
Niliambiwa kwamba hivi.
Mm.
Hii ndio nilienda kununua mladani.
Sawa. Nadhani.
Mm.
Mhm.
Nikaambiwaje niitwange.
Mm. Mhm.
Sasa nikishaitwanga
Mm.
naiweka kwenye maji.
Kwenye maji.
Naioga.
Sawa.
Hii mradi yanafanyaje? Yanalala.
Yalale, yani yale maji unaitwanga ile dawa, afu unaiweka kwenye maji.
Mm. Mm-hmm.
Afu ukiweka kwenye maji ilale kwanza.
Unaanza kuoga. Yalale hayo mavitu.
Yale yani ni kuyatuliza, kuyalaza, sio kuyaondoa.
Ehe, ya kuyalaza. Hamna, yalale tu yatulie ili yasinihangaishe.
Yesu kuangaishe. Okay, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nafikiri unaendelea kupata picha namna watu wanavyoteseka, alafu wanatafuta namna ya kuondokana na nguvu za giza na mizimu na maagano ya ukoo na laana, lakini inashindikana. Inaposhindikana huwa wanatafuta namna, kama nilivyoshuhudia huko kwenye ushuhuda wangu na familia yetu huko tulivyoteseka, tulikuwa tunatafuta namna ya kuzimisha tu, ndio pale tunafanya matambiko. Sasa nyinyi mlikuwa mnafanya matambiko mama? Yes, ili lengo kuituliza ile mizimu ili isiendelee kusumbua, lakini inafika wakati inainuka tena.
Eh, ehe. Inainuka.
Ehe. Hata kama ulitumia hii dawa, silifika wakati ilikuwa inainuka tena.
Mm.
Unaona dawa anayosema ndio hii hapa. Naamini mpenzi mtazamaji hata ijua ni mti gani. So hatutaki kufundisha hapa uchawi ili uende uganga huo ukatumia, hapana. Hatutaki kutaja hata aina ya mti hapa. Sasa lakini unatumia hii dawa alafu inafika wakati inatulia kidogo kwa muda.
Mm.
Inaweza kuchukua kama muda gani?
Hata mwaka.
Unaisha.
Hayakusumbui kabisa.
Hayakusumbui.
Mm.
Yalikuwa yametulia.
Yametulia.
Alafu baadaye inakuja inaibuka tena.
Yanaibuka tena.
Kwa hiyo inakuwa maisha yako yote ni kutumia tu hiyo dawa ili kuyalaza, au itafika wakati yatachachamaa.
Sasa yakichachamaa sasa, ukiwa bado na wewe unataka kama hivi kuwa mganga, unaanza kununua sasa tu vitu.
Mm. Mm.
Ukikataa kuwa mganga, utakuwa unayatuliza tu hivyo hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Kwa hiyo katika miongoni mwa vitu ambavyo ulikuwa unatakiwa kuvinunua, nafikiri hapo umenunua baadhi ya vitu kadhaa. Vilikuwa vimebaki nini na nini?
Tena nilikuwa bado mbali mno.
Eh?
Nilikuwa bado mbali mno.
Ulikuwa bado mbali sana.
Mbali mno.
Eh?
Bado.
Sawa.
Yaani kama ukatimiza kabisa masharti, ilikuwa bado.
Mm. Ilikuwa bado.
Mm.
Sawa.
Cha muhimu nilicho nani, hichi chenyewe hiki nilipewa na baba.
Mm. Hicho cha kuvaa.
Mm.
Sawa. Alikupa kabisa. Sawa.
Aliniambia kwamba hivi nikusaidie sasa.
Mm. Mm. Hivi hiki kinatokana na nini?
Na sikiko kwenye maji ya baharini.
Oh, hivi ni moja ya mazao yale ya baharini.
Mm.
Yes. Sawa. Ambayo yanatokana na zile konokono na nini.
Ehe.
Yes.
Alafu tena
Singa tulikuwa tunaita nsinga. Nsinga.
akanipa tena na nini?
Okay?
Akanipa na shuka ile jeusi.
Na shuka. Shuka jeusi.
Mm. Sasa kaniambiaje?
Mm.
Sasa zile zingine utakuwa unanunua kidogo kidogo, ukipata hela unanunua, ukipata hela unanunua.
Mm. Mm. Kipata hela. Sawa. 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 Aha, lakini pia kuna wakati ulisema sijui na kiti hivi uliambiwa ununue na kiti.
Eh, Kale kakiti kale ka mviringo.
Sawa.
Na Na mkia.
Kaduara. Mkia wa nini?
Wa ng'ombe.
Mkia wa ng'ombe. Sawa. Sasa huo mkia unakuwa na nini?
Unafanya hivi.
Unakuwa unafanya hivi. Wakati wa kufanyaje?
Wakati wa kurusha hizo hela, unachukua sasa mkia. Unaanza sasa kuongea kinani kilugha.
Kilugha. Unaweza kaongea labda yale maneno kwa Kiswahili, labda ukayatafsiri mfano wake kidogo.
Yaani mpaka yapande. Yakipanda nilikuwa naongea.
Yakipanda. Yaani mpaka yapande.
Mpaka yapande.
Yale mamizimu. Sawa.
Yakipanda nilikuwa naongea.
Unaongea hicho kilugha. Kumbe kuna wakati alikuwa anapanda kabisa na unajaribu kufanya kazi ya uganga.
Ndio maana sasa ndio nikaambiwa kwamba hivi.